Ni vile tu tuliongea. Tuko na deal sasa. Tukusaidie aje? Unajua naweza kupeleka jela. Unacheka nini? Niko serious? Hujaisikia private prosecution? Oh, acha nikupee more info kuihusu. Hey guys, welcome to my YouTube channel. Hapo tuna discuss legal issues sasa kupitia mtaani. Kama kuna legal issue nataka tu discuss, cheza na comment section. Leo tunajibu maswali kuhusu private prosecution, kwa Kiswahili ni mashtaka ya kibinafsi. Hii ni mashtaka ambayo imeletwa na mtu binafsi ambaye hayaleti kwa niaba ya Director of Public Prosecutions, kwa kifupi ni DPP. Section 28(1) of the Office of the Director of Public Prosecutions Act inasema mtu yote anaweza anzisha private prosecution. Ukianzisha hiyo mashtaka, unafaa kunotify DPP within 30 days. Wakati msee amecommit offense hajakuwa prosecuted na DPP ama kuna likelihood atakuwa prosecuted. Msee kwanza anafaa kuomba ruhusa kwa magistrate kufanya private prosecution. Atafile application kotini akiambia magistrate kwa nini anafaa kupewa ruhusa. Koti consider code made guidelines. For example, koti itaangalia kama uripoti offense kwa polisi na nini iliendelea. Ukiripoti kwa polisi, unafaa kuwapea time wafanye uchunguzi. Pia koti huangalia kama uliandikia DPP, unafaa kupea DPP time kupata ripoti ya polisi na uconsider kama kuna enough evidence kuanzisha mashtaka. Hapa unafaa kuonyesha koti DPP alikataa kuprosecute. Hizi guidelines hutofautisha watu wako serious kufanya private prosecution kutoka kwa malicious elements. Section 88(3) of the Criminal Procedure Code inasema unaweza prosecute personally ama through wakili. Article 157 ya Constitution ina allow DPP ku take over private prosecution akiwa na ruhusa ya private prosecutor. Article 157 ya Constitution inasema DPP anaweza discontinue private prosecutions akiwa na permission ya koti. Wakati kuna clear evidence DPP ana breach constitutional duty yake ama na abuse discretion yake. Kama umelearn kitu kwa hii video, subscribe, like, share and I'll see you the next one.